Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiendelea na darasa letu la kila siku kuelezea mithali zinazopatikana katika Qur'an. Tulielezea jana kuwa kama tadinu tudan, kama unavyofanywa ndivyo utakavyokufanyiwa. Tukajaribu kuchambua katika Qur'ani. Leo tuko na mfano mwingine, mfano unaosema izra tahsud au kama tazra tahsud, kama unavyopanda unavyolima ndicho utakachokivuna. Kile utakachokilima ndicho utakacho kukivuna. Waswahili wasema ukipandacho ndicho ukivunacho. Wazungu wana mfano wasema as you sow so will you reap. Hicho ndicho au ndio mfano ambao kwamba tutaueleza. Je, katika Qur'ani upo mfano kama huu? Je, Qur'ani imeeleza nini kuhusu unachofanya ndicho utakachokulipwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya ya 30 yatuambia, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku nafsi itaona kila kile kitu kilichofanya, atakidirika, atakipata, atakiona. Kila unachokifanya katika maisha yako kizuri, basi utakwenda kukiona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au tukisoma aya nyingine, Mwenyezi Mungu atuambia waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote mwenye kufanya jambo hata kama ni chache atakwenda kuliona lile jambo likiwa ni zuri. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ukifanya jambo baya basi utakwenda kuliona malipo ya mabaya uliyofanya. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyotufundisha kuwa unachofanya utalipwa, haijalishi ni chingi au ni kidogo, haijalishi ni kidogo sana ukakiona hakina maana, lakini madamu ni kizuri kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa, si kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia toeni sadaka hata kama ni ubaye watende, nusu ile tende ile igawanye utoe sadaka. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu wabaraka alayhi atuambia kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo zuri basi ni sadaqa, ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Hapa napenda nitoe kisa ambacho kwamba kitaweza kutufahamisha zaidi na kuelewa nini maana kama tazra tahsud, kama unavyopanda ndivyo utakavyokuvuna. Zamani kulikuwa kuna wafalme wawili. Mfalme mmoja ilikuwa akiwatumikia sana raia wake, akiwafanyia huduma sana wale watu wake, akiwapatia kila wanachokihitaji, akiwapatia masomo mazuri, akiwapatia matibabu mazuri, akiwapatia maisha mazuri, kazi na mfano wake, kila sababu za kuishi, maji, mazingira mazuri, amani. Wale watu walimpenda sana mfalme wao kwa sababu ni mfalme anayefahamu jukumu lake.
Upande wa pili kulikuwa kuna mfalme mwingine katika ardhi nyingine, ilikuwa yeye hakuna kitu kinachomshughulisha isipokuwa anasa. Yeye apenda starehe, yeye apenda mambo ya kipuzi, mambo yasiokuwa na maana. Upande wa pili amesahau jukumu lake kama yeye ni nani? Yeye ni kiongozi, alikuwa afanye kazi, alikuwa atembelee raia zake, ajue shida za watu wake. Baada ya muda kukatokea mfalme mwingine wa nchi nyingine, akawa ataka kuzivamia hizi nchi ili azikusanye ziwe katika nchi yake, ziwe katika himaya yake. Ataka kuzicolonize, ataka kuzitawala. La ajabu ni kuwa walipokwenda, na walikuwa ni jeshi kubwa, ni kama useme Amerika kwa sasa linaogopewa na nini, lakini ile nchi ambayo kwamba ilikuwa na raia wanaompenda mfalme wao, mbali kwa wao walikuwa ni wachache, mbali kwa wao hawana silaha za kutosha, lakini yule mkoloni alishindwa kuwatawala. Sababu nini? Sababu walikuwa na mapenzi makubwa ya mfalme wao, walipigana mpaka pumzi za mwisho, wakihakikisha kuwa nchi yetu haitotawaliwa na mtu mwingine. Upande wa pili ule mfalme aliokuwa akiwa mtepetepevu, yani akiwa ni mtu asokuwa na kujitukulia majukumu, asowajibika kwa nchi, kwa wananchi wake. Wale wananchi waliona huyu ni mtu haina haja sisi tujitoe roho zetu kwa ajili yake. Ni mtu wewe mwenyewe alikuwa hatujali, kwa nini sisi tupigane kwa ajili yake? Wakakimbia, nchi ikatawaliwa. Hii ni natija ya kuwa yule wa kwanza alipanda kizuri akavuna kizuri, na huyu wa pili alipanda kibaya akavuna kibaya. Kile unachopanda ndicho utakacho kukivuna kila siku. Lakini wewe kuwa ni mtu wa kufanya mazuri. Izra jamilan walau kana fi ghairi mawdhi'ihi. Mshairi atuambia izra jamilan, kila siku wewe panda mazuri, walau kana fi ghairi mawdhi'ihi, hata kama pale ulipopanda yule mtu hastahiki kufanyiwa mazuri. Si wajua kuna watu, kuna na viatu, kuna watu mazuri unapowafanyia hawatambui, lakini fanya mazuri. Kwa sababu gani? Falai yadhi'a jamilun aina ma zuria, mambo mazuri au jambo zuri halipotei popote utakapo kulipanda. Innal jamila wa in tala zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa alladhi zaraa. Jambo zuri hata kama litachelewa, utachelewa kuona matunda ya lile jambo zuri ulolifanya, lakini iko siku utalipwa. Ikiwa hukulipwa na kiumbe ulomfanyia mazuri, lakini Mola alomuumba huyu kiumbe atakulipa. Usisikitike kuwa huyu nimemfanyia mazuri na hakutambua uzuri wangu. Usisikitike kuwa huyu nimemfanyia wema lakini hathamini wema ninaomfanyia. Wewe fanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ule mfano wa Kiswahili unaosema wema mfanyie mbuzi, mwanadamu hana fadhila, lakini si kweli. Mfanyie mwanadamu wema, lakini Mola atakulipa. Hakuna kitu kinachopotea, hakuna kitu kisichokuwa na malipo. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotufundisha. Mtume sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi, hii ni katika mafundisho yake kuwa tufanye mazuri. Ni tofauti unapofanya mazuri kumfanyia mwanadamu, basi ina natija kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza kuwa zuri unapolifanya ni lina manufaa, alituambia khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Jambo zuri lina manufaa kwa yule mwenye kutoa, kwa sababu atakwenda kulipwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo zuri lina manufaa kwa yule mwenye kupewa, ikiwa ni maskini na yeye atafarijika, ikiwa alikuwa akimtukia yule tajiri atampenda, itaondoka hasad. Wakati wote ikiwa sadaka itaenea katika jamii, basi ina faida kubwa sana kuifanya ile jamii iishi iko vizuri zaidi. Na hakuna jambo zuri kama kufanya sadaka kwa siri. Hakuna jambo zuri kama kufanya sadaka kwa nini? Kwa siri. Siku moja Hajjaj bin Yusuf ni mmoja katika waliokuwa viongozi zamani, aliingia kwenye mto kuoga, mara akaingia katika dimbwi, akawa maji yatakutukua. Pale pale akatokea jamaa mmoja akaenda akamsaidia. Hajjaji hapo ni kiongozi, mtu ambaye kwamba ana utawala, amir. Alipomtoa yule bwana akamwambia, niambie kile unachotaka nikupe, mimi niko tayari kukufanyia unachotaka, kwa sababu lao si wewe mimi ningekwenda na maji, ningekuwa khalas siko tena, lakini niko tayari kukufanyia unachotaka. Akamwambia, mimi wewe ni nani? Akamwelezea, mimi ni mtu kadhaa. Akamwambia, basi mimi ninalotaka kwako wewe, usimwambie mtu kama mimi nilikuokoa. Nataka huu wema wangu asiujue mtu kama mimi nilikufanyia wema. Hakuna kitu kama kufanya kwa siri. Mtume sallallahu wabaraka alaihi wa ala alihi atuambia, toa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Unapofanya wema, fanya mkono wa kushoto usijue, yani wakaribu wako wasijue kama wewe umefanya wema. Lakini si kila wakati, Kuna wakati wataka utoe na watu waone, kwa sababu na wao wajue kuwa kuna kutoa. Yani kuna wakati mwingine kutoa ni bora utoe kwa siri, na kuna wakati mwingine kutoa ni bora utoe kwa dhahiri, ili uweze kuwafanya nao wengine nao watoe, iweze kuwa ni fundisho kwa wale ambao kwamba wana sifa ya ubakhili, kama masahaba walivyokuwa wakifanya. Walifanya kwa siri, walifanya kwa dhahiri. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la kheri, tuweze kila siku tuwe ni watu wenye kupanda mazuri. Mpatie mtoto wako maadili mema, atakuwa mtu mwema. Nataka hapa kuna tukio muhimu lazima nilieleze haraka haraka. Kulikuwa na bwana mwanamume mmoja mtu mzima yuko hospitalini. Huyu alikuwa kuna kijana akija akimhudumia kila siku, akimbadilisha nguo, akimtoka naye, akitembea naye. Alikuwa ni mgonjwa maskini, yuko hospitali, hakuna mtu anayomtembelea isipokuwa huyo kijana mmoja. Yule nasi likamshangaza sana, akamuuliza, mashallah, mtoto wako akuhudumikia vizuri, umemlea vizuri? Akamwambia, madamu umeniuliza, natamani ingekuwa huyu anayekuja kunihudumikia hapa hospitalini ni mtoto wangu, lakini si mtoto wangu. Likazidi kumshangaza. Akamwambia, huyu mimi siku moja alifiliwa na wazazi wake, alikuwa yatima. Nikamwona nje ya msikiti alia. Alipokuwa akilia, nikanunua peremende nikampatia, nikampapasa kichwa chake, nikamwambia pole mtoto wangu. Hakusahau wema ule nilomfanyia. Watoto wangu hawanitambui, lakini huyu alikumbuka peremende nilompatia. Yeye ndo anakuja kuniogesha hapa. Mke wangu ni mgonjwa, amemweka nyumbani kwake, pia yeye anamtizama, lakini watoto wangu hayafanyi haya. Asema siku moja nilimwambia, kwa nini wewe wajisumbua kuniangalia mimi, kumwangalia mke wangu, na si jukumu lako? Alimjibu akamwambia, utamu wa peremende mpaka sasa hivi nausikia katika kinywa changu, kwa sababu alimfanyia wema siku moja tu, akakumbuka ule wema aliyofanyiwa. Tufanyeni mazuri na tutaona mazuri hapa duniani, tutayaona mazuri kesho Akhira. Kama tazra tahsud, kama unavyopanda mazuri utalipa mazuri. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.